Taarifa za awali, nilishinda naye hapa nyumbani mchana kutwa akiangalia TV. Wakati napika chakula cha mchana, akanambia, bibi, usipike chakula kingi, mimi nimeshiba kwa sababu nimekunywa chai saa 6. Kamwambia haya. Nikapika chakula kiasi, lakini nikakiongeza nikijua kwamba huenda chai ikiisha tumboni atasikia njaa. Ilipofika saa 8 au saa 9 akatoka hapo, alikuwa anaangalia TV, akaondoka, akaenda kwa vijana wenzake huko. Akakaa huko kama saa 10 au 11 kasoro, akarudi na baiskeli. Aliporudi na baiskeli, akaja akaiweka hapo mlangoni, akaingia chumbani kwake, sijui alichochukua. Kwa vile ni Jumapili tukajua ameenda baharini, maana wana tabia ya kwenda baharini Jumapili. Kwa hiyo mimi sikumfuatilia kwamba kaenda wapi kwa sababu hakuniaga. Bali nilimwambia tu unatoka hivyo. Akawa acheka akatoka. Kwa hiyo kaenda huko, sisi ilipofika saa 12 mamake karudi kwenye mishughuliko yake. Akala kile chakula nilichomwekea, kumaliza akamwambia mimi nitaosha vyombo. Mamake akanambia pumzika, nitaviosha mimi. Kwa hiyo mimi nikawa niko hapo kwenye bomba nafua, mamake yuko hapa anaosha vyombo. Mara wakaja vijana watatu kwenye pikipiki, lakini nimeshindwa kuwanoti, ni wadogo sio wakubwa. Wakanipita mimi pale, wakaja mpaka hapa mama alipokaa. Wakamwambia mama, kumetokea ajali. Akawauliza ajali gani? Wakasema Amani kapigwa kisu. Na baada ya kupigwa kisu tu alianguka hapo hapo, akapoteza fahamu. Na nani? Na vijana wawili, mmoja akatoa kisu ndio akamchoma. Sawa. Wale vijana wakaondoka. Mimi nikamwambia mamake, amka haraka, kama kapigwa kisu mpaka kaanguka ujue labda wamempiga kwenye sehemu mbaya. Tukaingia ndani tukafungasha nguo, tukafungasha na hela, tukijua labda itakuwa ni rifadi wapi Bombo. Mama akaagiza pikipiki, ikaja pikipiki moja, mama akapanda tangulia na hela. Mimi nifanyeje? Nakuja kwa miguu. Nikajiandaa, nikatia nguo mfukoni, nikaondoka. Nafika kule nakuta mtoto ameshafariki. Mama mtu analia. Kwa hiyo tukawa hatukupata jibu lolote kwa mtu wowote. Nikauliza vijana waliomleta wako wapi? Wakasema tumewakuta lakini washaondoka. Je, wamemkuta na au vijana waliompiga kisu wamewaona? Wakasema tumewauliza, wakasema hatukumuona, tumemuokota. Yaani kwamba kila mtu anapoteza ushahidi. Tukarudi sisi hapa, maiti ameshaenda polisi. Tukaambia tutapata hizi taarifa kidogo dogo, tusiwe na haraka kwa sababu wanaenda wengi nani picnic. Kwa hiyo ilipofika saa 4 mwenyekiti nafikiri mjumbe akaja akaniita, mwenyekiti akaniita huko nyuma, akanambia una taarifa zozote ulizozipata? Nikamwambia sina. Akanambia taarifa tulizonazo kwamba yule kijana aliongozana naye ndio alikuwa na kisasi na wale jamaa. Kwa hiyo wale walipomuona wakamwambia kwamba leo tumekupata. Sasa wakati wanataka kuanzisha vita na yule, huyu akatia mdomo akasema jamani, kwani kuna nini? Wakahamisha ugomvi kwa yule, wakatoa kisu mfukoni wakamchoma. Unaona? Sasa walipomwona keshaanguka na hisi wakakimbia, wakajua tatizo lishatokea. Kwa hiyo yule waliyemdhamiria hawakumgusa tena. Nikasema tutaendelea kupata taarifa nyingine. Lakini polisi wamekuja, tumejaribu kwenda kwa yule kijana aliyekuwa naye, ameondoka anaogopa. Lakini nikasema kama alikuwa ndiye aliyefanya tukio asingekuja. Sisi tunataka hospitali, yupo hapa yule kijana ambaye alikuwa aliongozana naye. Tutaendelea kupata taarifa. Lakini bahati nzuri nikaja nikapata tena taarifa kesho yake kwamba wajomba zake walimchukua yule kijana wakampeleka polisi. Nenda ukaeleze ukweli, kwa sababu kama wewe sio mhusika na unakimbia utaonekana kwamba umeshiriki. Kwa hiyo askari wakamweka ndani kwa kuisaidia polisi pia kwa usalama, kwamba wakimtoa na kesha wataja ni rahisi naye kumfuatilia.
Kwa hiyo ndio taarifa nilizokuwa nazo mpaka sasa. Ni watoto wa mwanangu wa kike. Tulikuwa tunaishi Makorora, baada ya mimi kustaafu tukahamia hapa. Wana baba yao, bali baba yao ameshakuwa separated na mke.